Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi. Basi ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania, ni mtaalamu wa tiba na mfundishaji wa masomo mbalimbali kwa uwezo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama kawaida yangu huwa pia naleta masomo na elimu mbalimbali kupitia ukurasa wangu huu. Basi wewe kama ni mgeni, nakuomba uweze kusubscribe hapo maneno mekundu, basi utakuwa umeungana na mimi moja kwa moja. Leo hii nimependa nikufundishe somo linalohusiana na wadudu hao wanaoitwa mavimavi au kivilingisha mavi. Wadudu hawa huwa wanavilingisha mavi kinyume nyume, lakini ni dawa wadudu hawa na wana matumizi makali. Lakini mimi nitakufundisha baadhi ya matumizi ya wadudu hawa, ni namna gani wanafanya kazi ipasavyo. Kazi ya wanatumika kumfukuza adui yako, mtu usiyemtaka katika eneo lako au katika kazi yako, anamvilingisha kama wanavyovilingisha mavi. Inatakiwa unachukua unga wake vizuri, ukishapata unga wake unawachoma wadudu hao na kuwa unga. Basi wakishakuwa unga, unaweza ukachukua na mavi ya mbwa mweusi. Pia wanatumika kupiga nuksi au kumhamisha mtu. Ukachanganya pamoja ukamumwagia katika sehemu yake au anakokaa, ukaenda ukamwaga kwenye mkaa wake wa moto au kwenye jiko lake au sehemu yoyote anaowashia moto, basi ukanuia unavyotaka. Akiwasha moto na kwambia siku tatu hazipiti, huyo mtu amekaa hapo, atahama na watamviringisha kama wanavyoviringisha. Hiyo ndiyo kitu cha kwanza. Pia wanatumika kupiga mtu nuksi, mkosi mbaya. Hawa wadudu si wazuri pia. Ukipuliziwa hawa kweli utaviringishwa kama wanavyoviringishaga, utakuwa unaonekana ni mtu usiyefaa katika jamii. Hao ni wadudu wa maajabu makubwa sana. Mimi ninakuletea vitu live. Sitaki nikufundishe na kufundisha, unaona kwamba mimi nakamata vitu kama hivi na nakufundisha vinafanya kazi gani na kinavilingisha namna gani kazi, kinaweza kikakuhamisha sehemu na ukahama moja kwa moja. Zipo dawa nyingi za kuhamisha mtu kwa kutumia wadudu kama hawa, kulingisha mavi, na wana kazi nyingi. Basi leo nimekufundisha elimu hiyo ili uweze kuelewa vizuri wanafanyaje kazi. Pia hapa unavyoangalia ndugu yangu, hiyo ni dawa nyingine ni mbichi. Dawa hii ni mbichi, nimeiandaa bado mbichi. Nimeiandaa kwa ajili ya kukauka ili ikatumike katika masuala mbalimbali. Inatumika vipi? Inatumika katika masuala mbalimbali. Sasa leo nimependa niweze kukufundisha inatumika namna gani katika masuala mbalimbali ili uweze kujifunza, ili uweze kujua namna gani unaweza ukaitumia ikaleta mafanikio mazuri na kwa ajili ya matatizo yanayokusumbua. Dawa hii inatumika kwa ajili ya masuala ya mapenzi. Yaani inaitwa jina lake kilengeta. Kilengeta hichi kinatumika katika masuala ya mapenzi ndugu yangu, nisikilize vizuri. Kilengeta hichi kinatumika katika masuala ya mapenzi. Unataka mtu, mfano wewe mwanaume, unataka umtoroshe binti wa watu, unataka wewe umwambie mtu kitu akusikilize, unataka wewe uongee na bosi wako akusikilize, basi dawa hii ya kilengeta ni dawa ya miujiza mikubwa sana. Unga wake ukishakauka dawa hii au maji yake unajipaka kwenye mikono. Kwanza, kitu cha kwanza, ukishachuma au unga wake unajipaka kwenye mikono, unanuia unavyotaka wewe kuhusiana na yule mtu. Alafu ukishamaliza unapaka nyingine usoni, alafu mfate. Lakini usimshike ambaye hujamnuia. Yaani utakapofika tu umemnuia fulani, unamtaka fulani, basi nakwambia kwa uwezo wa dawa hii ni dawa ya maajabu makubwa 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 sana. Inachofanya inamkamata moyo wa yule mtu, na hata kama ulikuwa unaenda Arusha na yeye anaenda Mwanza, atakufata kulingana na mfanya anakuwa mwenda wazimu, hajielewi, hajitambui, atakufata. Hata kama ni rafiki yako alikuwaje nyumbani, ni ukijaribu dawa hii ya mti huu ya kilengeta ukamshikia mikononi nilivyokueleza, ukaongea, halafu ukakutana naye ukasalimiana naye, basi lazima atakufata kwa uwezo wa dawa hii. Hiyo ndio kazi yake inayofanya. Hayo ndio maajabu ya dawa hii.
Ina mambo mengi. Pia ni nzuri kwa mtu anayejifanya mgumu au unamwambia jambo lako akusikilize, basi ukimshikia mkononi ukamwambia jambo lako atakusikiliza na atakuelewa. Hayo ndio matumizi yake. Mimi ni Dr. SHARiFU SHARiFU, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Napatikana kwa ofisini kwangu maeneo ya Mwanza National au Dar es Salaam. Unaweza ukanipigia namba zangu za simu 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipigia 06 57 86 14 28 au namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Pia unaweza ukaipata namba hiyo kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 254 alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90, au utaiona hapo chini. Unaingia moja kwa moja kwa WhatsApp ukiwa mbali, ukiwa na shida basi unafanya mawasiliano, unapata msaada zaidi. Shukrani.